Kwenye Love Life Academy. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo nina darasa zuri ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Na darasa la leo linasemaje hivi kwamba je, unapokataliwa ufanye nini? Watu wengi usiku na mchana wanakataliwa. Utashangaa leo mtu anakuambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Mwingine utashangaa kuanzia leo mimi kila mmoja aishi maisha yake. Mwingine hatakwambia lakini anaanza kuchikichia mtini. Mwingine atakwambia live kwamba kila mmoja aishi maisha yake, mimi sikuhitaji tena. Sasa unapofikia ile point au ile level ya kuambiwa na mtu hivyo, yani kwa ujasiri mkubwa, ni mtu ambaye muda mwingine mmekaa naye miezi, miaka nenda rudi, lakini kwa ujasiri kabisa, kwa macho meupe, mwingine hata hatakupigia simu, atakwambia live, kila mmoja aishi maisha yake, sikupendi, sikutaki tena. Sasa ni nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa, lazima umwamini. You have to believe him or her. Mwamini kwa sababu kila alichokizungumza amekitoa ndani ya moyo wake. Ina maana ni kwamba kweli umesha kuwa ni kero kwake. Kero sio kusema wewe huna thamani, sio bora. Ila inawezekana kuna malengo alikuwa nayo ni tofauti na ya kwako, au amesha kuchoka, au amesha kuzoea sana, au kuna hali ukiwa unazionyesha za kulia, kumbembeleza, kumlazimisha au kutia huruma kwake. Kwa hiyo vile vitu vyote vikaondoa mvuto. Kwa hiyo kumbe mtu anapokuja kukuambia sikutaki, ina maana point kubwa ni kwamba haumvutii tena. Unachotakiwa wewe ni kumwamini na kumsikiliza na kufanya kila alichosema. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya, kitu cha pili ni lazima usikubali arudie lile neno mara mbili. Yaani hicho ni kitu kweli kinaumiza. Najua ni kipindi ambacho inawezekana ukipokea hilo neno unakuwa ni mtu ambaye huamini amini. Kwa sababu wengi ambao nimekuwa nikiwakochi wanakuambiaje, yaani sijawahi mimi kumfanyia kitu kibaya. Nilikuwa najitoa kwake, nilikuwa nahangaika kwake, nilikuwa namfanyia kila kitu, lakini yeye hakuona aibu, akaniambia mimi kuanzia leo kila mmoja aishi maisha yake. Sasa anaposema hivyo, ili uweze kutengeneza mazingira rafiki na furaha kwenye maisha yako, wewe usikubali arudie mara mbili, ili umuoneshe kwamba na wewe ulikuwa umhitaji. Ni kweli ulikuwa unamhitaji, lakini hata ulilie, ubembeleze, uhangaikie, uteseke, utumie ndugu jamaa, marafiki, muda mwingine upige magoti, umletee zawadi, ufanye kila kitu chochote, hilo neno halitobadilika. Zaidi tu kama unataka kuumizwa kwa mara nyingine au kuumizwa zaidi na zaidi, ndio utazidi kubembeleza. Lakini cha tatu, lazima uamini kwamba hapa duniani kuna samaki wengi, kuna wapenzi wengi, kuna mahusiano mengi, kuna watu ambao wako tayari na wamekusubiri kwa ajili yako. Anapokuacha, yani chura akikupiga, ukimpiga teke unamuongezea mwendo. Lazima kwenye maisha hapa duniani muda mwingine ifikia hatua uwe ni chura, ukipigwa teke unaongezewa mwendo. Muda mwingine yale mahusiano ambayo mtu amesema hakutaki, inawezekana ilikuwa imepita kipindi fulani, unanyanyaswa, unateswa, unatukanwa, au upokelewi simu au upokelewi simu. Sasa hayo maisha unahisi kama hata arudi au utaweza kuyavumilia mpaka kwenye ndoa? Si hapana. Kwa kumbe muda mwingine unatengenezewa mazingira ambayo yatakuwa ya thamani, ila kwa sababu umeshazoea kitu, umeshakilelewea kile kitu, umeshakibebea ndani ya moyo wako, unahisi nikikiacha mimi nitapata wapi kingine? Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba wapo wengi bora na thamani, mazingira mazuri na vitu sahihi vipo vingi tu, tena kile ulichokishikilia huenda hakikuwa sahihi. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you.